دعوتك يا من يجيب الدعاء، ويا من له يسجد الأقوياء، ويا من برحمته يستجيب ليرفع عني الأذى والبلاء.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani al-adwamani al-mutalaziman ala sayyidina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sadatu al-kiram, ayuha al-mubarakuna aynama kuntum, uhayyikum bitahiyati al-islami al-mubarakati al-atira, ala wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mlango wa madua bado unaendelea. Leo dua ya pili, dua unapoingia nyumbani. Amesema Allah mtukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, na Mola wenu mlezi anasema niombeni nikuitikieni. Amesema Allah mtukufu katika surati Nur aya nambari 61, fa idha dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyibah kadhalika yubayyinu Allahu lakumul ayati la'allakum taqilun. Na mkiingia katika nyumba, yani mkiingia majumbani mwenu, toleaneni salamu, kuwa ni maamkio yanayotoka kwa Allah yenye baraka na mema. Hivyo ndivyo Allah mtukufu anavyokubainishieni aya zake mpate kuelewa. Kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhuma kasema, kaniambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, ya bunayya, ewe kijana, idha dakhalta ala ahlika fasallim, unapoingia kwa watu wako basi toa salam, yakun barakatan alayka wa ala ahli baitika, kwani inakuwa ni baraka kwako na kwa watu wa nyumbani kwako. Kasema pia Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, idha dakhala ar-rajulu baytahu fadhakara Allaha inda dukhulihi wa inda ta'amihi qala ash-shaytanu la mabita lakum wala asha, wa idha dakhala falam yadhkur Allaha inda dukhulihi qala ash-shaytanu adraktum al-mabit, fa idha lam yadhkur Allaha inda ta'amihi qala adraktum al-mabita wal-asha. Akiingia mtu nyumbani kwake akamdhukuru Allah wakati anapoingia na wakati wa chakula chake, atasema shaitani kwa majeshi yake, hakuna pahala pa kulala na wala chakula. Na akiingia bila ya kumtaja Allah, atasema shaitan, mmepata pahala pa kulala. Na kama hakumdhukuru Allah wakati wa chakula chake, atasema shaitani, mmepata pahala pa kulala na chakula. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Malik al-Ash'ari radhiyallahu anhu kasema bwana mkubwa huyu kuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, akiingia mmoja wenu nyumbani mwake aseme, Allahumma inni as'aluka khayra al-mawlaj wa khayra al-makhraj, bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbana tawakkalna. Maana yake, ya Allah, nakuomba Mola wangu kheri ya kuingia na kheri ya kutokea. Kwa jina la Allah tunaingia na kwa jina la Allah tunatoka, na kwa Allah yani Mola wetu tunategemea. Kwa haya machache namwomba Allah subhanahu wa ta'ala ayathibitishe katika nyoyo zetu na atujalie daiman wa abadan lilmuttaqina imama. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.